Tuangazie sasa mambo ya machinga hapa jijini Dar es Salaam, ambapo siku moja baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kuzungumza na wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga, ambao wengi wao wanadai hawajui pa kufanyia biashara zao na kwenda kutopata taarifa ya kujua maeneo yaliyopangiwa. Hii leo baadhi yao wameanza kuchukua hatua za kuvunja meza zao kwa hiari ili ikiwa ni utekelezaji wa maagizo hayo ya serikali ya kujiandaa kuhamia katika maeneo ya wale ambao wamepangiwa. Tupate taarifa zaidi na Hamisi Suleiman aliyofuatilia kwa kina.
Katika eneo la Kariakoo, barabara Msimbazi, meza nyingi zilizokuwapo kando ya barabara hiyo zimeanza kuondolewa na eneo hilo sasa kuanza kuonekana kwa uhalisia wake, ingawaji baadhi yao sasa wameweka bidhaa chini na kuendelea na biashara zao.
Unajua haya mazoezi tunapoyafanya muda mwingine tunakutana na changamoto kama hizi. Humu ndani tunapofanya biashara sio wote ni wamachinga. Kuna watu wengine ndio kama vile kauli za serikali, kuna watu walikuwa wauni, wanajenga vibanda, wanakaa humo ndani, wanafanya mambo ya kiuni humo ndani. Sasa wale watu wauni ambao wanapoona leo tunatoa makazi yao ambao walikuwa wanakaa humo na wanafanya mambo yao ya ajabu, ndio wanatengeneza fujo kuhamasisha baadhi ya wamachinga wengine waweze kufanya fujo kama hizi. Lakini wamachinga wengi 90% wamelizika na huu mpango.
Zoezi hilo la kuondoa mabanda na meza kwa hiari limekuwa likitekelezwa katika maeneo mbalimbali katika wilaya ya Ilala, ambapo Channel 10 pia imeshuhudia kata ya Mchafukoge maeneo ya Mnazi Mmoja, hali ikiwa tofauti na siku tatu zilizopita. Katika wilaya Temeke, wafanyabiashara waliokuwa wakiendesha biashara zao kando ya barabara katika maeneo ya Chamazi, Maji Matitu na Mbagala wamempongeza Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kupatiwa eneo katika eneo la Saku na manispaa Temeke kwa ajili ya kuendesha biashara zao. Mkurugenzi wa manispaa Temeke Elihuruma Mabelya amewahakikishia wafanyabiashara hao kuwa eneo hilo kuanzia kesho litawekwa miundombinu yote muhimu ikiwemo vyoo na ruti za mabasi ili biashara ziendelee.
Nashukuru sana Mama Samia kwa kutupokea wananchi wake na kwa kutusaidia sisi wafanya biashara ndogo ndogo. Tunashukuru kwa kutugea eneo zuri na tutafanya jitihada zote kuhakikisha maeneo yote yanakaa vizuri. Asanteni sana, nashukuru sana.
Tulikuwa tukifanya biashara tunapigwa na vumbi, tulikuwa sehemu hatarishi. Ametuona mama akatutengenezea mazingira na tumeanza kujenga. Mama Samia oye!
Wafanyabiashara hawa wameitikia wito, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini maelekezo ya mkuu wa mkoa. Sasa tusije tukawaangusha, kila mtu apate haki. Na ninaomba zoezi kesho lianze mapema kwa utaratibu ambao umejiwekea, lakini watu wote wapate. Nitapita kuja kukagua kuona kama watu wote wamepata.
Katika eneo la Chang'ombe Matamu, mmoja wa wafanyabiashara dogo machinga alijiongeza kwa kujenga choo cha kulipia huku akiendelea na biashara zake, lakini sasa kazi ya kubomoa ikaendelea.
Jengo hili inasemekana kuwa ni choo ambayo ameshimba mashimo chini yake, juu ameweka jengo la kudumu bila vibali vyovyote, bila mamlaka yoyote kupitisha. Lakini utaona kwamba machinga wengine wote wanaondoa vitu vyao kwa hiari na wanatoa ushirikiano na wako tayari kwenda katika maeneo ambayo yameelekezwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.